Na hapa jinsi ambayo unasikia kwa mbali kuna burudani ya muziki ambayo inaendelea kuhakikisha kwamba watu wanapata burudani, kuhakikisha kwamba watu wanaenjoy live music kwa mbali unaisikia. Tuna listi kubwa sana ya wachekeshaji ambayo iko hapa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri, kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa bomba. Show yetu itaongozwa na Profesa Hamo, bila kusahau Pastor Kuria yuko hapa, Man Kush, hawa ni kutoka kule nchi ya Kenya, nchi jirani, wako hapa. Yes, karibu sana. Niko na jamaa yangu hapa mwana Arusha kuhakikisha kwamba yes, mambo yanakuwa vizuri, mambo yanakuwa bomba kabisa. Bana, mambo vipi?
Poa poa, ni aje mzee?
Bwana poa sana. Unaitwa nani?
Naitwa Henry Clifford Mario Ndimbo.
Henry Clifford Mario Ndimbo. Ni Ndimbo huyu ambaye tunamjua Ndimbo, majina zinafanana.
Majina tu zinafanana kidogo, si unajua eh?
Sasa happy Valentine my brother.
Happy Valentine bro.
Thank you.
Uhakika.
Umekuwa hapa katika show, naona uko peke yako na leo ni siku ya wapendanao, tungetegemea labda ungekuwa na shemeji sana sana, lakini uko peke yako. Why?
Shemeji yuko na mimi kiroho, si unajua, lakini kimwili yuko nje kidogo ya nchi.
Yuko nje ya nchi.
Aha.
Ujumbe gani ambao umempatia yeye leo au yeye amekupatia siku ya leo katika kukoleza penzi lenu japo ni long distance relationship?
Ameniambia ananipenda japo ni long distance relationship, lakini ananipenda na mimi nikamrudishia nampenda pia, na maisha yetu ni Valentine kila siku. Leo tunafanya tu kutimiza ile tarehe, lakini Valentine kila siku.
Bwana Clifford, natamani ungempigia simu walau tumsikie if possible.
Haitawezekana kwa sasa maana ana majukumu kidogo. Nilikuwa naongea naye nikiwa hapo nje nakuja, lakini ameingia kwenye jukumu kidogo, kwa hiyo itakuwa ngumu kidogo kumpigia.
Okay. Yuko nchi gani?
Ha?
Yuko nchi gani?
Poland.
Yuko Poland. Okay.
Aha.
Tumepishana kama masaa mawili ili moja.
Mawili, yes, mawili.
2 hours.
2 hours.
Okay, sawa sawa.
Kabisa.
Bana, vitu gani ambavyo unatarajia siku ya leo katika hii event ya Cheka Show?
Mimi ni mwenyeji wa Cheka Show, nakuja mara kwa mara na support, kwa nategemea kucheka kama kawaida. Vijana wanafanya vizuri, tulikuwa tukisupport tukija mara kwa mara na tutakuja tena na tena na tena.
Na mama umemwaga?
Kabisa. Bila kuaga, si unaelewa tena.
Anajua uko wapi?
Na rangi nyeupe si unajua ilivyo na wivu, kwa hiyo nimeaga.
Bana, all the best.
Thank you brother.
Thank you too. Mr. Clifford Mario Ndimbo ndo anajiita hivyo. Nimeweza kuzungumza naye hapa akiongelea Cheka Show, lakini zaidi siku ya Valentine leo ameikoleza penzi wapi? Amekoleza kwa mpenzi wake ambaye yuko kule Poland. Niko na mtu mwingine hapa. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Steven.
Mr. Steven, Steve, happy Valentine.
Naam?
Happy Valentine.
Nawe pia.
Asante sana. Naona umefika peke yako hapa na leo ni siku ya wapendanao. Pengine tungetegemea tukuone ukiwa na shemeji yetu. Vipi?
Yupo ndani, yupo ndani.
Wewe umemtanguliza.
Ametangulia. Mimi nilikuwa kwenye majukumu yangu, kwa hiyo nikatangulia. Yeah.
Sisi wasela watu wanasema ukiona mtu hayuko comfortable kutembea na mpenzi wake anakuwa hajiamini naye. Kwa upande wako vipi?
Iko sawa, iko sawa.
Iko sawa.
Yeah, yeah.
Ni ujumbe gani ambao umempatia leo ikiwa ni siku ya wapendanao katika kukoleza penzi lenu?
Kwamba nampenda sana na tuzidi kupendana.
Okay.
Yeah.
Natakia kila la heri.
Haya, asante.
Na unajua upande aliokaa?
Naam?
Unajua upande aliokaa ule ukifika ndio unaanza kumtafuta. Kila mtu anakaa kivyake.
Yupo. Yuko ameniambia anakaa siti ngapi? Siti ya namba ngapi?
Okay.
Haya.
Asante sana.
Haya, asante.
Yes. Bado tuko hapa, mambo ni mengi. Tunazungumza na watu mbalimbali. Bwana bro amekula kaunda suti moja matata sana. Hizi kaunda ukifika maeneo fulani hasa ya majiji kama hivi hapa Arusha au hata Dodoma, Dar es Salaam, basi huwa inaonekana ni kama vile nyinyi ni wale wazee wa simu moja kutoka juu. Kwa upande wako vipi?
Mi ndo yule yule, usinichukulie poa, takuweka ndani. Hamna utani tu. Moja kuangalia Cheka Show TZ siku ya leo, moja kupata burudani ya kicheko.
Leo ni siku ya wapendanao, why uko peke yako?
Kia Mungu ase, nilikuwa na date na Msukuma, lakini alichonifanya ase sitaka nisahau, amenitenda vibaya sana.
Tuambie kitu gani alichokutenda Msukuma?
Kwanza mimi nimezaliwa Njiti na pia babu yangu ni yatima. Kwa baada ya kumwambia hivyo akasema mimi siwezi kuwa na mtu amezaliwa Njiti. Kwa hiyo ndo siku ya leo nipo peke yangu kama hivi.
Na ujumbe gani ambao unampatia sasa kwa aliko Msukuma huyo, ex Msukuma?
Hapa ni duniani tunapita. Kwa hiyo umeniacha duniani, tutakutana tu, hii ni life. Na alikuwa hajui navaga suti, unaona leo? Ndo namuonesha nipo nimevaa suti ndo mimi.
Una enjoy.
Nina enjoy. Kuwa single raha. Lakini sio kivile.
Kwa pengine leo hapa ndani, maana watoto single wako wengi tena humu ndani. Tegemea utapata mwingine yoyote.
Sasa sitegemei kujiingiza kwenye mahusiano, manake natafuta kwanza pesa. Nikishapata pesa watakuja wenyewe.
Kwa natafuta pesa kwanza.
Mapenzi pesa.
Jamaa anamaliza anasema mapenzi pesa. Bana, asante sana, all the best.
Asante sana.
Anasema mapenzi pesa kwanza, watafuata wenyewe. Bakolanda yo. Sio kwa na mbongo bakolanda yo. Ukiwa na pesa tu watakufuata mwenyewe. Niko na Mr. Rastaman hapa. Ipe na mambo vipi?
Yes, safi sana.
Ni Rasta kweli ama kofia tu?
Ya, mimi ni rasta wa imani. Na sisi ndio wale ambao tunaelewa upendo zaidi. Na upendo wetu ni kila siku, sio leo tu Valentine. Yeah.
Siku kama hiyo mnaitumia vipi nyewe marasta kufikisha ujumbe wa upendo kwa watu wengine?
Siku kama leo marasta tunajua ni siku ya kawaida, ila sisi tuna show love, tunakutana pamoja. Lakini kwa ushauri tunasema isiwe tu leo, maana kuna watu wanapeana maua leo, siku zipo 365. Wanashindwa kupeana maua siku zote hizo, wanakuja kupeana siku moja hii hapa. Una siku 365, wewe inashangaza sana. Na mimi kweli sijatoa kwa mtu yoyote. Nadhani kama nitatoa leo, nitatoa siku ambayo nitatoa ua, lakini sio leo.
Atatoa siku nyingine yote lakini sio leo.
Sio, ila tuna support kwa pamoja, tunaungana. Upendo ni kila siku.
Marasta wanaonekana ni watu fulani wagumu sana. Vitu kama hivi ikiwemo comedy, mtoko kama huu ni vitu ambavyo wenyewe mko navyo mbali mbali. Lakini wewe uko hapa vipi?
Sio kweli, hizi ni harakati. Mimi mwenyewe ni musician, naimba reggae na pia ni comedian. Yeah.
Na leo utaperform?
Kuhusu kuperform kutokana na chances zilizokuwepo kwa leo tumepangana, nadhani haitakuwa rahisi kwa leo.
Haitakuwa rahisi.
Kwa leo.
All the best, enjoy.
Yeah, asante sana.
Okay, Rastaman. Asante sana Rastaman. Niko na mwanamke mwingine mwasi ya Mwindu. Mwindu. Mambo umependeza sana.
Poa, asante.
Kwa kufikiria hata siku moja kuweza kujichubua na kuwa mweupe kama wanawake wengine ambao wanaamini weupe ndio urembo.
Hapana, sijawahi kufikiria. Ndio.
Wanakupenda hivyo hivyo.
Hivi hivyo naelewa.
Yuko wapi shemeji?
Ah, yupo mbali kidogo. Yes.
Na Arusha au mbali na
Mbali na Arusha.
ujumbe gani ambao leo alikupatia wewe ulimpatia? Na nani alikuwa wa kwanza kumpatia mwenzie ujumbe wa upendo?
He was the first one. Yeah.
Kitu gani alisema?
Siri yangu.
Okay, kitu gani unatarajia siku ya leo?
Leo natarajia kuenjoy, yeah. Kuenjoy. Naamini pia kuna tutapata marafiki wapya kutoka sehemu tofauti tofauti, tutashare vitu tofauti tofauti. Yeah.
Okay, basi nami nisipoteze muda wako, karibu enjoy mama. Okay, karibu sana. Niko na mtaalam Mr.
Bwana Arnold. Arnold.
Arnold akiwa amevaa hapa t-shirt yenye picha Print Hands. Bana Mr. Arnold ni mtu ya Arusha.
Mimi ni hapa hapa Arusha ni nyumbani. Arusha ndo mazingira ambayo tunatafuta riziki. Japokuwa tumetoka mikoani huko Kilimanjaro, lakini hapa ndo nyumbani, ndo tuna makazi na mazingira ya kupatia riziki. Yeah.
Mara wakati kabla hatujaanza hapa hii live, kuna muda nilikuona huko na wadada, kuna muda tena nikakuona huko nao.
Okay, yeah, no,
Ni watu gani?
ile ni familia. Pale nina mama mkwe, nina baba mkwe, nina mke wangu na mashemeji zangu wawili. Yeah.
Wote wametoka nao.
Nimetoka nao nyumbani.
Wako wanakuelewaje kuona hivyo umekula shorts, tattoos, wanakuchukuliaje?
No. Mimi nachoamini kitu kimoja, respect ndo kila kitu. Hizi tattoo na nini ya. Yaani mimi namshukuru Mungu kwanza nimepata familia ya wakwe ambao yani wana maisha ya kizungu. Yaani kuna ile maisha fulani yale ya ajabu ajabu hawana. Ni watu ambao wananielewa na wa respect na wananiheshimu na tunapendana mno, mbaya kabisa.
Na siku kama leo wamo unaichukuliaje na upendo ambao unaeleza unaupata kwa familia?
Kwa kweli namna kuelezea sijui, lakini moyo wangu na moyo wao unajua vile ambavyo na feel. Kweli nawapenda, nampenda mke wangu, nampenda mama mkwe, baba mkwe. Though ni familia ambayo imenilea, ni familia ambayo naisikiliza sana. Na mpaka leo kuna vitu vingi ambavyo tumefanya kabla ya kuja hapa. Tumechinja kidogo kambuzi nyumbani, tumesherehekea vizuri. Yeah.
Bwana kama Christmas.
Ni zaidi ya hiyo. Unajua mimi naamini kabisa kwenye furaha. Mimi naamini kwenye furaha kwa sababu furaha bro ndio kila kitu. Unaweza ukawa una Mungu amekupa nafasi ya kupata kipato, kupata riziki, lakini usipate ile amani ya moyo. Mimi namshukuru Mungu, kipato changu kidogo na nina amani ya kutosha. Aye baba.
Bwana, all the best, enjoy wewe pamoja na familia na wakwe.
Kuna mtu mmoja huku ndani anaitwa Mankush. Yaani ni mtu ambaye kanifanya nikafanya kila yes, kanifanya nikaja hapa.
Pastor Kuria. Natali uko hapa utaenjoy.
Sawa.
Karibu enjoy.
Amina.
Okay. Niko na mama mwingine hapa akiwa na rasta zake. Hautumii nyama au huwa ni watu tu wanaongea?
Watu tu wanaongea, natumia nyama, kila kitu.
Unaitwa Madam nani?
Naitwa Madam Lucy.
Madam Lucy, happy Valentine.
Thank you, na wewe pia.
Merci mama. Naona uko peke yako. Vipi? Hauna partner?
Sina partner.
Why?
Basi tu nimeamua kuja hivyo peke yangu leo.
Wanaume ndio kweli ndio hivyo kama jinsi watu wanaongea, wanaume wanazingua au umeamua kujipumzisha tu?
Hapana, hawazingui, ila nimeamua tu mwenyewe. Kuja leo mwenyewe hivyo.
Na una enjoy
Na enjoy kabisa.
siku kama ya leo wewe kwako, kuanzia ilipoanza mpaka hivi sasa, kitu gani ambacho umekifurahia, umekifanya, umeona yes, imekuwa bien?
Kitu ambacho nimekifanya nimeenjoy ni kuangalia kumbukumbu za watoto wangu nyuma. Nilikuwa naangalia picha za mpenzi au mume. Nilikuwa naziangalia nyuma hizi tulivyoanza mpaka hapa tulipofikia. Ndio nikawa najisikia kuenjoy sana.
Umejana show ndio hapa ya Cheka Show. Ni show yako ya ngapi katika zile show ile ambazo ameziandaa Cheka Show?
Issue yangu ni ya 4. Ya tatu nafikiri. Ya tatu. Ya tatu.
Karibu enjoy.
Asante.
Karibu sana Madam Lucy. Madam Lucy huyo ndo ambaye tumeweza kuzungumza naye moja kati ya washabiki, anakuwa mwasi ya pembe, mwasi bien, mwasi vrai. Baza basi mibali. Moko boye, mosusu boye, mobali naza na kati ya bango. Wanawake wazuri, weupe wazuri kabisa, mwanaume nikiwa katikati yao. Mambo vipi?
Salama.
Umependeza sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Jane.
Jane. Happy Valentine.
Thank you too.
Thank you mama, nasepeli. Ni mkazi hapa Arusha?
Yes.
Okay.
Mm-hmm.
Naona uko peke yako, uko na rafiki yako. Shemeji yuko wapi?
We are our own Valentines. Yes.
Ni kwa nini wanawake wa Arusha wote ambao wamefika hapa wanaonekana mko single, mnapenda sana kuwa single? Wanaume wa Arusha wanazingua ama ni vipi?
I don't think so. We have partners, but we also have a girl love thing. Mm.
Wanapendana.
Mm.
Mambo.
Poa.
Is it true?
Yeah, ni kweli. Yeah.
Why nawe hujaamua kuwa na mahusiano?
No, sio kwamba sijaamua, but ni muda. Yeah.
Siku ya leo mnaisherehekea vipi?
Kama tulivyo hapa tuko cheka, so yeah, we are ready to laugh with you guys. So yeah.
Ujumbe gani umeupokea ulikuwa mzuri sana siku ya leo?
Oh my God. Well, happy Valentine, yeah. So from the loved ones, family and everybody, friends. So yeah.
Karibu muenjoy mama. Unaitwa nani?
Thank you, Jane.
Jane pamoja na Jane.
Jane.
Hawa ni matwins bwana, wako hapa wanaenjoy, wanafurahi. Karibuni sana.
Thank you.
Okay.
Bye bye.
Okay, bye. Mambo mazuri. Mwingine wanasema Arusha utawaona, utawatambua tu na mambo yao. Wamependeza na wewe kwa mtu kati sasa. Karibuni. Sogea hapa. Yes. Bana, mambo vipi mama?
Poa poa, mambo.
Leo ni siku ya red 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 day, umekula kijani. Pona nini?
Unajua kwa sababu ni red, nikahisi tutakuwa wengi na red. Kwa hiyo nikaamua kuwa unique.
Okay.
Nikaamua nichague tofauti.
Ila ukaweka kwenye lipstick red.
Eh, na ndani huku ndani pia kuna red.
Ndani wapi mama? Mbona tuchanganya?
Ndani kuna red.
Ndani wapi?
Hivyo hivyo ndani kutakuwa kuna red.
Mpaka una D mbili leo utaelewa kwamba okay, happy Valentine.
Mpaka uwe na D mbili. Thank you, same to you.
Thank you too mama. Siku yako ya leo ujumbe gani umeupokea ukakupa furaha sana?
Ah, siku ya leo kwanza nimepokea message nzuri kutoka kwa habi wangu, nimeletewa zawadi nzuri. Yaani hapa hii sasa hii ni zawadi ya tatu. Kuja hapa kucheka, kumalizia siku kwa kucheka ni zawadi ya tatu.
Karibu.
Nishapokea zawadi nyingi.
Zawadi nyingi sana wewe unatoa?
Natoa. Mimi natoa.
Maana wanawake ndio mnaonaga hii ni kama siku vile ya kupokea zaidi na sio kutoa.
Mimi sasa nimempa kadi, ataenda tu kuangalia chochote, ata check, atachanja.
Okay. Bwana, tuambie hiyo kadi vocha yake ni kama kiasi gani? Au
Kama 1M tu.
Bwana, mama amempatia mpenzi wake 1M wakati wewe umepatiwa shukrani tu. Mama amempatia mpenzi wake 1M. Hongera sana mama. Karibu enjoy, Cheka Show.
Asante sana, asante sana.
Okay. Mama, mambo?
Poa, naitwa Angel.
Unaitwa nani? Angel, umependeza sana. Na wewe naona hujapigilia nyekundu.
Asante.
Why? Iko chini pale. Hapa black.
Usisahau pia.
Okay, red, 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 red. Siku yako ya leo ujumbe gani uliupokea ulikuwa mzuri sana?
Nafurahi kwa sababu bibi wangu ameni surprise. Sikutegemea. Yeah. Na nimefurahia sana zawadi yangu. Pia sijawahi kuhudhuria. Ni mara ya kwanza kwenye hizi show za Cheka. Kwa hiyo niko excited kwa kweli.
Yeye yuko wapi shemeji? Yuko pale.
Namuita Mwarabu wa Dubai.
Mwarabu wa Dubai yuko kwa mbali ametulia kabisa. Analinda mali yake, maisha mambo yanakuwa vizuri sana. Hongera sana.
Asante.
Mtakia happy Valentine hata kwa mjapo kwa mbali na maneno mazuri.
Nakupenda milele mimi na wewe.
Mwarabu unapendwa. Njoo Mwarabu uko mbali. Bana, Mwarabu amebeba pochi, Mwarabu yuko na mama hapa.
Mwarabu anaogopa pochi.
Hii ndo couple, one of the couple ambayo imefika hapa Cheka Show kuhakikisha kwamba mambo inakuwa bie sana.
Yule ndugu yangu mwingine
Yule tena yeye sasa mobali ya mwasi huyo. Kumbe hawa wanawake bwana wako na watu wao. Mwarabu yuko na mtu wake, Master hapa yuko na mtu wake. Mmefika hapa ni kwa ajili ya ulinzi au kuhakikisha mama ana enjoy?
kuhakikisha mama ana enjoy. Unajua muda mwingi hatupati time ya kutoka na wake zetu. Sasa zinapotokea fursa kama hizi, kwa sababu mji wetu wa Arusha unakuwa kama ambavyo mkuu wetu wa mkoa ametuhakikishia mambo yatakuwa vizuri, tunaamua tutoke na watoto wazuri tuje tu enjoy.
Mna muda gani mwenye mahusiano?
Sasa hivi na miaka 11.
11.
Yeah, 11.
Marriage, ndoa?
Tayari watoto wawili.
Watoto wawili.
Yeah.
Mwambie maneno yote ambayo hujawahi kumwambia hapa mbele ya ST Bongo akusikie. Afurahi au mpatie ujumbe wa Valentine.
Ujumbe anazidi kuwa mrembo, yani anazidi kuwa mrembo kila siku. Kwa hiyo sijawahi kujuta toka nimemuoa.
Asante sana, nataka kila la heri Mwarabu na mama hapa. Asante shemeji na Mwarabu. Master. Bwana, mambo vipi?
Mambo fresh hali.
Poa sana. Mama ABC Biso apesio mbongo. Mama ametuambia hapa alikupatia wewe zawadi ya shilingi milioni. Amekupatia kadi ya kuweza kufanya matumizi ya shilingi milioni. Ni kweli?
Aise, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo wewe tukuweke mwenye kundi gani? Mario tukuweke.
Usiwe kwenye malio. Mimi ndo fogo.
Hiki alichokifanya mama kupatia zawadi ya milioni ya pesa ni mara ya kwanza au ni utaratibu ambao mnaishi nao?
Kwa mwaka huu ndo mara ya kwanza kunipa milioni, ila hizi zilizopita hizi 300,000, 400,000, 500,000. Yes.
Unawaambia nini? Kuna wale ambao huwa wanatupatia sisi mikanda, boxer, wakijitahidi sana saa mkononi.
Yes, ni mapenzi. Mapenzi, yani mapenzi, upendo huangalii gharama, unaangalia kile ambacho unachofeel kumpatia mwenzio na yeye anakifurahia. Hapo ndo upendo zaidi.
Umekuja kulinda kuhakikisha kwamba mama atoi namba au ndio kufurahi?
Abiria funga, abiria nini?
Chunga mzigo wako.
Chunga mzigo wako.
Amekuja kufurahi pia.
Lazima vyote lazima tufurahi.
Vyote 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 vyote.
Leo tunaongeza siku za kuishi.
All the best.
Afu ni MC wa Simba.
Yeah. Master Nangai.
Basi Tarangai.
Na sisi ni Yanga.
Okay. Ongele nimeshinda leo.
ST Bongo, nyumbani kwanza.